Vita ya kwanza mbaya katika ulimwengu wa roho ni vita ambayo inamhusisha shetani na uzao wa mwanamke. Bila kujali imani yako, shetani anahitaji kukutumikisha, anahitaji kufanya vita na wewe kuhakikisha kwamba si tu kwamba anapoteza thamani ya maisha yako, lakini anahakikisha kwamba haufiki katika hatima yako bila kuwa katika mrengo wake, kwa sababu bila hata kushambuliwa na shetani, mwanadamu ana uwezo wa kufanya maamuzi yake mwenyewe. Ndio maana kuna watu hawajaokoka, lakini wanaweza kuamua kwamba waishi mtindo fulani wa maisha ambao unaweza kabisa ukaonekana kwa nje unafanana mno na watu waliookoka. Umeshawahi kukutana na watu ambao maisha yao, hata jinsi ambavyo wanaishi na wake zao, familia zao na kwenye jamii, maisha yao ni yana ushuhuda hata kuliko watu waliookoka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna watu kulingana na malezi walionayo, kulingana na tabia zao za asili, kulingana na maamuzi ambayo wameamua kufanya, kulingana na ustaarabu fulani na mafundisho ambayo wamepitia kwenye maisha, kuna mtindo na tabia fulani ambazo wanazionyesha katika maisha. Kuna mitindo fulani ya maisha ambayo wanaishi, ambayo yanaweza kuwafanya wale watu waonekane kama ni watu waliostaarabika. Lakini nitakupa siri moja. Vita ya pili ambayo ni vita ambayo inafanyika karibu kila siku katika ulimwengu wa roho ni vita ya shetani na majeshi yake ya pepo wabaya na falme zake na mawakala wake wa kibinadamu na mwanadamu aliyeokoka. Mwanadamu aliyeokoka ni mtu ambaye amebadilishwa kuwa kiumbe kingine baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo kimsingi vita hii ni kali kuliko ile ya mwanadamu ambaye hajaokoka. Kwa hiyo watu wengi hudhani kwamba siku utakapookoka ndiko vita yako na shetani itaanza. Hapana. Vita na shetani inaanza tangu siku ambako Mungu aliruhusu uingie kwenye tumbo la mama yako. Ndio maana kuna watu walipata uvamizi wa kipepo tangu tumboni mwa mama zao. Lakini userious wa hiyo vita au uzito wa vita huanza pale mtu anapokuwa ameokoka. Sasa katika jamii zetu za waaminio, watu waliookoka, mara nyingi tumejifunza kwamba hatukosi kuzijua hila za adui. Maandiko yanasema kwamba hatukosi kuzijua hila zake, ili kusudi kwamba asije akapata kutushinda. Na walimu wengi wamefundisha, wameeleza mambo kadhaa ambayo yanaonyesha kwamba mtu anaweza kuwa amepata uvamizi wa kipepo. Mambo haya ni pamoja na kuota ndoto mbaya, mtembeo wa matukio ya kutisha au ya maajabu katika mahali pa makazi. Unasikia kama kuna mnyama anapita juu mwenye kwato, unasikia vishindo nje, matukio fulani ambayo ni magumu kuyaelezea, lakini yanaonyesha kwamba kuna uvamizi fulani wa nguvu isiyokuwa ya kawaida katika maeneo yako ya makazi au maeneo yako ya shughuli ambako unafanyia kazi. Mambo mengine ni kama ugomvi katika familia, ugomvi katika ndoa. Watu ambao walikuwa wanapendana wanaanza kugombana bila sababu ambazo zinaonekana kwamba ni za msingi. Na hata wakati mwingine tumesikia mke na mume wameuana kwa sababu walikuwa wanagombania sabuni, vitu ambavyo ni vitu ambavyo havina mashiko wala havina msingi katika jamii zetu, hasa sisi wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla. Lakini pia jambo lingine ni uvamizi wa magonjwa makubwa. Nakuta mtu anaumwa ugonjwa ambao hata hospitali wanajaribu kupima, leo wanasema ni kansa, kesho wanasema ni tatizo lingine, wanapima nyama inaonekana ni kansa, kesho kutwa haionekani kwamba ni kansa, wanasema ni ugonjwa wa namna nyingine, au anakuwa na ugonjwa ambao ni specific, lakini pengine ni ugonjwa wa kurithi, lakini ukiangalia katika familia haukuti mtu akiumwa ugonjwa wa namna hiyo. Kunakuwa na magonjwa fulani ya kutisha ambayo watu wanachapwa nayo. Na jambo lingine la tano ni kuporomoka kwa uchumi. Mtu alikuwa anafanya biashara, alikuwa anaendelea vizuri, lakini ghafla biashara yake inashindikana, anapoteza wateja na mtaji unakufa, anarudi kwenye madeni Katika hali ya kudaiwa, katika hali ya upweke, hapati na watu wa kumsaidia katika maisha yake. Na mara nyingi hata manabii wamewapa unabii watu hao kwamba ni watu waliokuwa na roho ya kukataliwa. Lakini jambo lingine la sita ni uvamizi wa magonjwa ya mara kwa mara. Inawezekana yasiwe magonjwa makubwa, lakini ile hali ya kuumwa mara kwa mara, unashindwa kufanya kazi zako, inaonyesha kwamba ni uvamizi wa kipepo. Sasa mambo hayo yote wakati na yatafakari, Roho Mtakatifu akaniambia, waambie watu wangu kwamba mambo haya ni hatua ya juu sana, ni kiwango cha juu sana cha uvamizi wa kipepo, kwa maana ya kwamba kabla mambo haya hayajatokea, kuna vitu ambavyo ni vya msingi vilimpata mtu na alichukulia kawaida, na hayo mambo ndio ambayo yalifungua mlango hata adui akapata nafasi ya kupenyeza uchumi mbaya, ndoto mbaya, magonjwa na vitu kama hivyo ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo mambo haya ambayo nataka nikwambie yapo kama mambo 8 au 10 hivi ambayo yatakupa picha kujua kwamba tayari uko katika uvamizi wa adui wa awali, na anakuandaa kwa ajili ya machinjio, anakuandaa kwa ajili ya kukufanya kuwa kitoweo, anakuandaa kwa ajili ya kuongeza uvamizi ili mwisho wa siku akuharibie maisha kabisa. Jambo la kwanza ni kupoteza kiu ya neno la Mungu. Walimu wengi wanaofundisha, hasa walimu ambao wameitwa katika neema ya kufungua watu, kutoa mapepo na kuponya wagonjwa, huwa wanasahau hili eneo. Ndio maana hata watu wengi walioombewa baada ya muda mchache hurudiwa na matatizo yale yale. Lakini nataka nikwambie kila ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu kama mzigo, kama mtumishi wake ameniambia leo mchana nilipofika kanisani, ya kwamba napaswa nikwambie, unapoona umepoteza kiu ya kusoma neno la Mungu, ujue kwamba si tu utavamiwa, tayari uko katika uvamizi, kwa sababu nguvu za kichawi, nguvu za giza, jambo la kwanza ambalo huwa zinafanya ni kuhakikisha kuna mabadiliko ya maumbo ya kifikra, yaani mtazamo wako, namna ya kufikiria inaanza kubadilishwa. Unaweza kuona hata katika maandiko kuna wakati watumishi wa Mungu walikuwa wanaongea na watu fulani ili kuwavuta katika Kristo, lakini kwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Elima mchawi. Maandiko yanaeleza kwamba alikuwa anafanya uchawi wake ili kuwavuta wale watu wasishikamane na watumishi wa Mungu akina Paulo. Unaweza kuona jambo la kwanza ambalo linafanyika ni mabadiliko ya fikra za ndani. Sasa kusoma Biblia ni jambo la kimaamuzi, pamoja na kwamba ni jambo la kiroho, lakini linahitaji nafsi yako, linahitaji akili yako, linahitaji ubongo wako ili uweze kuelewa na uweze kuwa hata na msukumo wa kusema ngoja nisome, kwa sababu kuelewa ni jambo la baadaye, lakini msimamo na mtazamo wa kusema kwamba nisome ni hatua ya kwanza. Maandiko yanatuonyesha kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ni mtu wa hadhi kutoka Kushi ambao ni Afrika, sasa ni Ethiopia. Alikuwa amekwenda kufanya ibada zake au ibada yake kule Yerusalemu. Alikuwa ni mtu ambaye tayari ameamini kwa habari ya dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo alikuwa na utaratibu wa kwenda kila mwaka kwenda kama kuhiji au kufanya ibada. Sasa wakati anarudi akawa anasoma kitabu cha Agano la Kale, kitabu cha Nabii Isaya, ambapo kwa sasa kwa sababu ya kujifunza kimewekwa kwamba ni kitabu cha Isaya sura ya 53. Lakini huenda kwa kipindi kile haikuwa imewekwa kama ni sura ya 53, lakini kwa sababu ya kujifunza wamegawanya sura na imekuwa ni sura ya 53. Anaona yale mambo ambayo alikuwa anayasoma mahali pale, ya kwamba kwa kupigwa kwake tumeponywa, alichubuliwa kwa makosa yetu, alitendewa hivi, alitendewa hivi, lakini hakuwa anaelewa mpaka Roho Mtakatifu alipomtuma mtumishi wa Mungu Filipo mwinjilisti aende akamfundishe. Na baada ya kumfundisha tunaona muujiza ya kwamba mtumishi wa Mungu anapazwa, anaondoka mahali pale, yule ndugu asimuone tena. Lengo halikuwa kukufundisha habari za huyu ndugu, lakini nataka uone kwamba pamoja na changamoto zote alizokuwa nazo, pamoja na kukosa kwake kote ufahamu, lakini bado ndani yake alikuwa na msukumo wa kuchukua Biblia aweze kusoma. Jambo la kwanza kabla Mungu hajaanza kukufundisha mambo katika maandiko ni kuwa na uwezo wa kuweza kuchukua Biblia yako na kusoma. Unapoanza kuona umepoteza nguvu ya kusoma neno la Mungu, fahamu kwamba upo katika uvamizi. Inuka haraka na uchukue hatua. Jambo la pili ni kupoteza shauku ya kwenda kanisani na kuwa na ushirika na mchungaji wako, lakini pia na kuwa na ushirika na wazee wa kanisa au viongozi wa kanisa kulingana na utaratibu wa kanisa jinsi ulivyo, lakini pia na washirika wote. Unaanza kupoteza tu hamu, unakuwa mzito, hautaki kwenda kanisani. Ukianza kuona hali kwamba adui anasababisha au unasikia ndani yako mzigo wa kwenda kanisani umepungua au umeshuka, mwombe Mungu akusaidie na ujilazimishe kwenda kanisani. Ikibidi ongea na mchungaji wako apate kukuombea, au pata viongozi wa kanisa wapate kukuombea ili maisha yako ya kiroho yaweze kukaa vizuri. Lakini jambo la tatu ni kushindwa kufunga na kumaliza maazimio ya mfungo. Mara nyingi watu wanasema nitafunga siku 3, lakini siku ya pili anaacha. Anasema nitafunga kwa masaa 12, lakini masaa 6 yakifika anaacha au anakula kwa siri. Tabia hii imewarudisha watu wengi nyuma. Mara nyingi unapotangaza mfungo katika ulimwengu wa roho, tayari kuna thawabu iliyoandaliwa, na nitakupa siri kama nabii. Tayari kuna malaika maalum huwa amepewa thawabu zako katika ulimwengu wa roho kuzileta duniani. Zimetoka mbinguni tayari anaziachilia duniani kwa ajili ya kupata. Wakati fulani nilikuwa nasikiliza ujumbe wa mtumishi wa Mungu anaitwa James Kawalya, na alikuwa anaelezea ya kwamba walikuwa wanafanya uchawi kwa sababu huyu ndugu alitoka katika familia ambayo au alitoka katika historia ambayo alikuwa ameshaishi katika maisha ya kichawi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kabla Mungu hajamuokoa alikuwa ni mchawi, na katika uchawi wake kuna siku moja wakati wanajaribu kutafuta namna ya kuangusha kanisa fulani, walikutana na mtumishi mmoja anaitwa John Mulinde. John Mulinde ni mtumishi wa Mungu ambaye yuko Uganda, na huyu ndugu anayeitwa James Kawalya pia yuko Uganda. Sasa huyu James Kawalya na kundi lake la kichawi wakawa wamepanga kuhamisha huduma ya John Mulinde, na wakati wanafikiria kufanya hivyo, John Mulinde akawa ameandaa kikundi cha maombi cha kina mama. Kwa hiyo wakawa wanafikiria namna ambavyo wanaweza kukaa katika maombi, na wakaingia katika makubaliano ya kuomba kwa siku 90. Kwa hiyo wakakubaliana kufunga kwa siku 90. Sikumbuki vizuri, aidha ni siku 90 au 70. Unaweza kutafuta ushuhuda huo wa James Kawalya kwenye YouTube na unaweza ukajifunza zaidi. Lakini kuna siku ambazo walikubaliana kufunga. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, hawa jamaa walikuwa wameshaweza kufanya utaratibu wa kujua thawabu ya Mungu ni ipi katika maombi yale. Ilionekana kwamba baada ya mfungo wa maombi ya siku 70 au 90, sikumbuki vizuri, lakini siku nyingi kama miezi miwili na zaidi, kwamba Mungu alikuwa amepanga kwamba kutakuwa na uamsho katika nchi ya Uganda, na huu uamsho utaleta mabadiliko makubwa sana. Makanisa mengi yatafunguliwa sio tu Uganda, lakini dunia nzima. Na huu uamsho ambao utatokea Uganda ulikuwa udumu kwa muda wa miaka kama 100 hivi, yaani kwamba kusingekuwa wanaovuta sigara tena, kusingekuwa na watu wanaokunywa pombe tena, ukahaba ungeshikwa na ukashindwa kabisa kufanya kazi. Mambo mengi ambayo adui alikuwa amepanga kuyafanya yangeshindikana. Kwa hiyo katika vikao vyao vya kichawi wakakubaliana kwamba kwa namna yoyote lazima wahakikishe hawa watu hawamalizi mfungo wao, ili kwamba kile ambacho Mungu amekusudia kufanya kwa ajili ya taifa la Uganda pamoja na dunia, kulingana na maombi ambayo hawa wamama na mchungaji wao wamekusudia kufanya, halitafanikiwa. Kwa hiyo kukawa na hilo jambo linaendelea kufanyika na utaratibu huo ukafanyika, wakaanza kutafuta namna ambavyo watamsimamisha huyu ndugu asiendelee na ile kundi la wamama. Kwa hiyo maombi yale yakaanza, wakaendelea kwenda, wakaendelea kwenda, hata wakakaribia karibu siku 5 wamalize. Hali ikawa mbaya sana katika ufalme wa giza, wakawa wanatafuta namna ambayo wangefanya kuhakikisha jambo hili linashindikana. Wakafanya maamuzi kwamba watume mwanamke kutoka kwenye kundi la wachawi aende kwenye ile familia ya kanisa ili kwamba atafute namna ya kumwingia mchungaji, na alijaribu kwa kila njia, lakini ikashindikana. Lakini baadaye akaanza kuwa na tabia ya kutoa fedha nyingi sana kanisani. Sasa mchungaji alikuwa anapita wakati mgumu sana, Na ndio maana maandiko yanasema wale ambao ni matajiri wa sasa wasitumanie utajiri usio yakini, lakini watumie fedha zao kwa ajili ya mambo ya ufalme. Jamani, unapoona mchungaji anapita katika changamoto nyingi, jitahidi kumsaidia kabla hajapata msaada kutoka kwa nguvu za giza, hajapata msaada kutoka kwa shetani, maana shetani hana msaada wa kweli. Kila msaada ambao shetani anauachilia kwenye maisha ya mtumishi wa Mungu ni kwa sababu ya uangamivu wake. Kwa hiyo, kwa sababu ya hiyo tabia ya kutoa fedha nyingi, yule dada akawa ameomba ruhusa ya kuingia katika kundi la wale wamama waombaji. Sasa katika lile kundi la wamama waombaji kulikuwa kuna muonaji mmoja, alikuwa mama mmoja ambaye amepewa uwezo wa kuona rohoni. Akaja akamuona mchungaji kwamba huyu dada hapaswi kuwa kanisani. Sasa katika kumuonya kwake akaongea kwa nguvu kanisani. Kwa hiyo lile jambo likaleta shida kati yake yeye na mchungaji. Mchungaji akamtolea maneno mabaya huyu mama, na huyu mama akamtolea maneno mabaya mchungaji. Mama akazila, akaacha kufunga, akaondoka kanisani. Alipoondoka kanisani, manake tayari kule wanashangilia kwamba sasa karibia ule mfungo uvunjike. Mwisho wa siku ule mfungo ukaja ukavunjika. Kwa hiyo wale wamama pamoja na mchungaji wao hawakuwa wamejua walichopoteza, kwa sababu walikuja kupatana baadaye, lakini wakati mnapokuja kupatana tayari pazia limeshazibwa, tayari wachawi wameshafanya ujanja na kuharibu kila mipango ya Mungu ambayo inatakiwa kufanyika. Kwa hiyo ikawa imeshindikana kile kitu. Inawezekana yule John Mulinde hakujua ya kwamba ni nini alichopoteza. Inawezekana wale wa mama wote hawakujua ni nini walichopoteza, lakini shetani anajua, maadui wale wanajua, tayari walikuwa wana namna ya kusoma na kufahamu. Hata huyu John Mulinde wakati wanamfuatilia, inasemekana walitafuta vitabu vilivyoandikwa katika ulimwengu wa roho ambavyo vinaelezea miaka 1000 nyuma, kutoka kwa babu wa babu wa babu wa babu wa babu, mababu na mababu, babu na mababu, kutoka kwenye ile familia, ili kuweza kujua kwamba kwenye ile familia mpaka kufika kwa John Mulinde tatizo ni nini ambalo linaweza kumrudisha huyu ndugu kwenye dhambi, na ikaonekana ya kwamba ni fedha. Kwa hiyo hata hasira iliyotoka kwa mtumishi wa Mungu kinyume na yule mtumishi mwenzake ambaye alikuwa ni mama wanayeshirikiana kwenye maombi, ilitokana na roho ya kupenda fedha. Unaweza ukaona kwamba kila mara unaposema kwamba utafunga kwa masaa 5, kwa siku ya Ijumaa nitafunga masaa 5, kuna kitu kimeandaliwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya wewe kupokea, lakini kwa sababu haujui uzito wake na kwa sababu adui ameshatuma mawakala wake kutuma nguvu za kichawi na nguvu za giza kukuzuia, umepoteza ulinzi katika ulimwengu wa roho na umeacha maombi. Dalili nyingine ya nne ni kupoteza nguvu na nidhamu ya kuomba, si tu kufunga. Kuna watu wakati mwingine adui anaweza kukuacha ufunge kabisa, lakini shida ikawa ni kuomba. Unakuwa busy sana kazini, huwezi kupata hata nusu saa ya kuomba. Maombi peke yake bila mfungo yanasaidia, lakini ni kidogo. Mungu anapotutaka tukae katika fungo, anatutaka tukae pia katika maombi, tupate nafasi ya kuomba mbele zake. Lakini wakati mwingine tumekuwa bize, na wakati mwingine sio tu bize, unasikia uzito, hauwezi kuomba. Nakumbuka kuna kipindi fulani nilipitia katika hii hali, na wakati mwingine huwa inajirudia. Unakuta kabisa umefunga lakini hauwezi kuomba. Unajiuliza ni kwa sababu gani, lakini hauwezi kuomba. Lakini kuja kagundua siri ya kwamba unapojisikia hautaki kuomba, unajua tayari kuna adui katika mazingira yako anafanya kukuharibia thawabu ambazo Mungu amekusudia kukupa. Kwa jambo la kwanza la kufanya ni kuanza kuomba, ni kuanza kuomba kwa namna yote. Wewe anza kuomba, na tena kama Mungu amekujalia, amekubariki na karama ya kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Na nimegundua unapoenda kwa dakika angalau 21, huwa kawaida ile roho ya maombi inapanda juu yako na nguvu za Mungu zinakuja juu yako. Unaweza kujikuta umeomba kwa saa moja, masaa mawili, hata wakati mwingine masaa 3 kulingana na uzoefu wako. Lakini jambo lingine ni kupoteza hofu ya Mungu na kujikuta unatenda dhambi kirahisi. Hizi ni sababu mbili, ya tano na ya sita nimeziunganisha pamoja, kwa sababu mara nyingi mtu anapopoteza hofu ya Mungu kunakuwa na urahisi sana wa kutenda dhambi. Kwa hiyo nguvu za kujizuia kutenda dhambi zinakuwa zimeondoka ndani yako, inakuwa ni rahisi sana kutenda dhambi. Na wakati mwingine, kwa mfano, kama mtu ni mlevi, anajua kabisa anapaswa kuacha ulevi, kwa hiyo lakini inatokea kwamba anasikia msukumo kwamba nenda baa, lakini usinywe. Anapata simu kutoka marafiki zake ambao mara nyingi ni watu ambao pengine walijadili kazi fulani na inapaswa wakutane baa. Anasikia tu ndani yake kwamba unaweza ukaenda, lakini hautakunywa. Before he knows, anajikuta tayari ameshaingia katika dimbwi la ulevi, katika dimbwi la matatizo. Sababu ni nini? Sababu ni kukosa kujizuia. Ile nguvu ya kujizuia inakuwa haipo. Sasa siwaambii watu wajizuie tu. Watu wanapaswa kutengeneza mamlaka yao ya ndani kupitia urafiki na ushirika na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayeambukiza nguvu ya kujizuia ndani yako. Ili iwe rahisi kwako kujizuia, lazima Roho Mtakatifu atengeneze nguvu ya ndani. Lazima ujizoeze kusoma na kutafakari neno. Ndani yako kunakuwa una msukumo wa neno la Mungu ambao unakusaidia kutoka katika majaribu ambapo shetani anataka kukujaribu. Lakini jambo lingine ni kupoteza msukumo wa ndani wa kufanya kazi kwa bidii, yaani uvivu. Unasikia uvivu usiokuwa wa kawaida. Wewe ni mhubiri lakini hauwezi hata kwenda kanisani kuhubiri. Wewe unafanya kazi lakini unasikia uzito, hutaki kwenda kazini. Kuna watu nawafahamu mimi wamewahi kufukuzwa sehemu zao za kazi kwa sababu ya kutotaka kwenda kazini. Ukimuuliza kwa nini hauendi kazini, hana sababu, hana sababu ya msingi, lakini ndani yake amepoteza nguvu ya kufanya kazi. Na wakati mwingine jambo hili huwapata watu ambao wana wito. Unasikia wito unawaka ndani yako, na wakati huo huo unahangaika na wito, hata kukaa kwenye maombi hukai, unahangaika kutafuta manabii wakutabirie kwamba Mungu amekuita kuwa mtu fulani, unahangaika na wakati huo huo hamu ya kufanya kazi inapotea. Mwisho wa siku unajikuta unaishi katika mazingira magumu sana kiuchumi, kwa sababu ulipoteza hamu ya kufanya kazi na mwisho wa siku ukafukuzwa kazi. Lakini pia jambo lingine la msingi ni kwamba unapoteza shauku ya kufanya mambo ya Mungu, shughuli za Mungu, kujitoa kwa ajili ya watoto yatima, kujitoa kwa ajili ya mchungaji wako, kujitoa kwa ajili ya kazi za kanisa, kufanya shughuli ambazo ulikuwa unafanya kwa urahisi mara ya kwanza, hauwezi tena kuzifanya. Tayari ujue adui amevamia maisha yako. Ukiona hizo dalili 8 ambazo nimezitaja, tafuta msaada wa haraka sana ili Mungu akufungue. Tafuta kukaa karibu na Mungu, anza kuomba kwa nguvu na uhakikishe kwamba unatoka katika msukumo huo wa nguvu za giza. Usisubiri mpaka ndoto mbaya zianze. Usisubiri kuwe na matukio mabaya katika familia yako au mahali pako pa kazi. Usisubirie ugomvi katika ndoa na katika familia. Usisubirie kuporomoka kwa uchumi. Usisubirie uvamizi wa magonjwa ya mara kwa mara. Fahamu ya kwamba Mungu ametaka kukuweka huru mpaka anakuletea ujumbe huu. Ninaitwa Prophet Jofrey Kaigarula. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Shalom.